Raia wa Marekani afunga ndoa na mpenzi wake akiwa ICU. Inaelezwa hii ilikuwa Julai 24 mwaka 2016 ambapo raia wa Marekani aitwaye Swift Myers aliamua kufunga ndoa na mpenzi wake Abby Ruika aliyedumu naye kwenye uhusiano kwa miaka miwili hospitalini huku yeye akiwa kitandani. Kwa mujibu wa mtandao wa Elite Daily umeripoti kuwa Swift Myers alikaa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi almaarufu kama ICU kwa takriban mwezi mmoja kutokana na ugonjwa wa kansa ulioanza kumsumbua toka alipogundulika akiwa darasa la 7. Inaripotiwa kuwa watu zaidi ya 100 walihudhuria harusi hiyo iliyofanyika katika chumba cha wagonjwa mahututi, huku daktari wa Swift Myers akilazimika kuipeleka tukio hilo live kupitia mtandao wa Facebook. Hii ningependa liwe funzo kwa baadhi ya vijana wa Kitanzania. Umeishawahi labda kujaribu kujiuliza mpenzi wako ulionaye sasa hivi labda anakupenda kwa sababu ya muonekano wako mzuri, una sura nzuri, wanasema wewe ni handsome. Vipi ukipata ajali? Anaweza hakupenda tena kwa sababu utakuwa sio handsome. Unaweza ukapata ajali ukaharibika sura, ambao wanasema wewe leo ni handsome kwa sababu ya sura hiyo. Anaweza hakupenda tena. Vipi anayekwambia eti wewe ni mzuri kwa sababu una shape nzuri, una makalio makubwa, ikatokea ukapata ajali wakakata miguu au wakakata hayo makalio ambao wanasema wewe ni mzuri, atakupenda tena au ndio atatafuta mwanamke mwenye shape nzuri zaidi yako wewe? Na yule ambaye anasema wewe una sauti nzuri, unaongea vizuri, una matamshi mazuri. Siku hizi kuna maradhi mengi, unaweza kupata maradhi ya koo, kansa ya kooni na kitu kama hicho, ikatokea tena ukashindwa kuzungumza vizuri na kuwa na sauti nzuri kama alikuwa akikusifia hapo awali. Anaweza kukupenda tena na kukujali kama alivyokuwa anakujali mwanzo, au ndio atatafuta mtu mwingine mbadala mwenye sauti nzuri kuliko wewe tena? Tujifunze kumpenda mtu nafsini zetu, rohoni. Upendo wa kweli hauji kutokana na maumbile ya mtu, kwa kumtazama mtu muonekano wake ya nje.